Kumekuwa na stori nyingi ya mambo hii ya Wote Stadium. Nimesoma hapo saa ingine na imekuwa historia, na ndio maana asubuhi ya leo nimeongoza ukaguzi wa hicho kiwanja, na mimi nataka kusema kwamba sikuridhika na ile kazi ambayo imefanyika hapo. Hiyo kazi imefanyika hapo, mimi sijaridhika. Iko na mtafaruku mwingi, mwingine ni mtafaruku wa fedha, ingine ni mtafaruku wa uhandisi na mambo mengi. Kwa hivyo nimemwagiza Katibu Elijah Mwangi ahakikishe kwamba anasawazisha, na hiyo kusawazisha, Elijah, kama itakuwa ni kusawazisha kuondoa contractor, you have my blessing. Kama itakuwa ni kusawazisha kwa namna yoyote ile, I will give you support so that the people of Makueni can have a stadium that they can cherish, that they can enjoy, that they can use for talent development. Kwa hivyo, mstahiki gavana, tutarudi tena hapa kwa sababu tuna kazi ya kufanya. Hiyo stadium, hiyo mambo ya Makueni hapa wote, hiyo stadium lazima ikae sawa sawa. Kwa hivyo tuko na kazi ya kufanya, tutarudi. Najua umesema nimerudi mara ya tatu because nilikuwa hapa tukatembea Kathonzweni wakati nikiwa waziri wa madini, tulikuwa tunatafuta kopa. Sasa kila jiwe tunaimulika tuone kama itakuwa kopa. Nikarudi hivi majuzi nikiwa waziri wa uwekezaji, tukatembelea hapa kwa kampuni ile nyingine iko pale juu, tukatembelea kwa sababu hiyo kiwanja mpaka ilainike ikuwe sawasawa. Kwa sababu tumeamua kwa agizo ya rais wetu Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto tuhakikishe tunapata talanta ambazo zinaanzia chini na tuzipeleke kwa ngazi ya kitaifa. And that is why we are doing 37 talent academies across the country. And I'm sure as we go forward, Makueni County will be at the center of that program. And so I want to assure